Naam, karibu tena mtazamaji. Waziri wa Maji Alice Wahome amewataka Wakenya kukuza desturi za kuhifadhi maji hasa kwenye majira haya ya sherehe. Akizungumza katika kijiji cha Muruka, eneo bunge la Kandara, alipotoa msaada wa chakula kwa wakazi zaidi ya 3,000, Wahome alisema kwamba licha ya kuwa msimu wa sherehe, ipo haja ya kutenga fedha ili kununua matangi ya kuhifadhi maji ili kupunguza hasara ambayo inasababishwa na uharibifu wa maji. Na mtazamaji, naarifiwa kwamba taarifa hiyo kidogo imepata hitilafu, tutakuletea katika muda usio mrefu. Mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ameahidi kuongoza shinikizo kwa serikali kwa kusudi la kupunguza gharama ya maisha ambayo imeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa familia nyingi humu nchini. Na akizungumza katika eneo bunge lake baada ya kutoa msaada wa chakula kwa wakazi wa eneo hilo hasa wakongwe, Wanyonyi ametoa wito kwa jamii kuwakumbuka wakongwe na wasiojiweza ili kuendeleza ukarimu na desturi za kufaana.
Baraka kwetu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tim Wanyonyi, Mheshimiwa.
Si maisha yanafinya watu sana. Saa hii tunang'ang'ana na serikali, lazima by next year nafikiria tutapata solution ya kupunguza gharama ya maisha. Kitu ya pili, mimi nimewakaribisha hapa wazee wangu kwa sababu wakati wa siasa mimi nakimbianga na vijana, nyinyi hamna nguvu ya kukimbia tufuata sisi kila mahali, si ndio? Tunakimbia, sometimes nasikia wazee wanasema umetusahau, umetusahau. Nasema hapana, nyinyi sitawapeleka kwa baraza, nyinyi sitawaita kwa harambee, nini, kwa mikutano hizo za huko nje, si ndio? Wakati mwingine hizo mikutano zinakuanga na haraka sana, unaweza fika huko ukapata magumu ya kurudi nyumbani. Kwa hivyo nakatenga siku kama hii. Wakati sisi tulikuwa watoto wadogo, mlitulea. Hii miaka nyinyi mmefika, sisi tuwalee nyinyi sasa, si ndio? Kwa sababu hapa penye umefika sasa ndio roho yake nataka kula ile vitu mzuri mzuri, unataka sijui kufanya nini. Ile walikuwa sisi tunafanya tunataka tukiwa wadogo, nataka peremende unamletea, nataka soda unaleta. Sasa wewe roho yako iko hivyo.
Haya, ni waziri wa Westlands Tim Wanyonyi. Mtazamaji, turejelee taarifa ambayo kidogo imekuwa na mushkil. Waziri wa Maji Alice Wahome amewataka Wakenya kukuza desturi za kuhifadhi maji hasa kwenye majira haya ya sherehe. Akizungumza katika kijiji cha Muruka, eneo bunge la Kandara, alipotoa msaada wa chakula kwa wakazi zaidi ya 3,000, Waziri Wahome alisema licha ya kuwa msimu wa sherehe, ipo haja ya kuwa ama ya kutenga fedha ili kununua matangi ya kuhifadhi maji ili kupunguza hasara ambayo inasababishwa na uharibifu wa maji.
Twende makanisani, kuna kuanga na kufunga mwaka kwa kanisa.
Season, it is important that we share the little that we have with the people that don't have, or even friends and family. Not necessarily that they don't have, those who don't have, and even those we have, to the needy, to those who are not able to celebrate during Christmas, maybe because they are ailing, to those who don't even have a little food to give their children. I want to appeal to Kenyans around this time not to waste water, to provide maybe a tank for those who have parents who don't have tanks, those who have friends, the elderly, the vulnerable, the children's homes. Please give a small storage tank, even if it's 500 liters, to a person who is not able. If you can give a tank, if you can buy your mom a tank for storage, I would encourage. In fact, instead of going to drink or to buy luxury and things like that, provide a small storage tank for your family, because within the water sector, we are also doing water harvesting and storage.
Haya, mtazamaji, tukiachana na hayo, wakazi wa eneo la Samburu Mashariki ambalo limeathiriwa pakubwa na kiangazi wamepata afueni ya muda baada ya kupokea chakula cha msaada. Kulingana na kamati ya kitaifa ambayo inaangazia hali ya kiangazi nchini, takriban familia 85,000 zimepokea chakula cha msaada msimu huu wa sikukuu. Kulingana na halmashauri ambayo inaangazia majanga nchini, takriban watu 140,000 wanakabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, huku 80% ya wafugaji wakiwa wamepoteza mifugo wao kutokana na kiangazi.
Here in Samburu East, we are distributing food to about 14,300 people. In total, countrywide, during this Christmas period, we'll have distributed food to 85,000 people. We know that this is just the emergency part of the contribution. The committee is committed to focus on also the future, especially for those communities like this one, which rely on livestock. It is important that we provide medium to long-term solutions, not just the emergency element.
We know Samburu is among the counties that are badly hit by the drought, and today we are happy. I know they are going to celebrate the new year with food in their households, and we have seen 14,300 households getting food today, and I want to appreciate all of you. You have sacrificed your time, you have sacrificed your resources, and all that you have given to us today. And I want to thank all the partners who have come on board, the Equity Bank, the Safaricom, and all other partners, the Red Cross, all those who have put their efforts together to ensure that we get the support that we have received.
Na visa vya ulaji wa vyakula vyenye sumu vinazidi kushuhudiwa haswa wakati huu wa msimu wa Krismasi. Je, wajua vyanzo na kile ambacho unapaswa kufanya unapojipata katika hali hiyo? Charles Ochieng anayajibu maswali hayo kwenye ripoti ifuatayo.
Ni baadhi tu ya taarifa zinazogongwa vichwa vya habari kutokana na matukio ya kula chakula cha sumu nchini. Idadi kubwa ya watu wamelazwa hospitalini na hata wengine kupoteza maisha yao kutokana na kutozingatia kanuni za afya na lishe bora. Kulingana na taasisi ya kudhibiti na kukinga magonjwa nchini CDC, mtu yeyote anaweza kukabiliwa na changamoto ya chakula cha sumu, japokuwa kuna kiwango fulani cha umri ambacho kiko hatarini mwa kuathirika pakubwa. Wao ni pamoja na watu wazima wa miaka 65 na zaidi, watoto chini ya miaka 5, watu ambao kinga za miili yao ni hafifu na wanawake wajawazito. Je, ushawahi jiuliza chakula cha sumu ni nini na husababishwa na nini?
It's basically when you consume or when you eat food that has been contaminated. Contamination comes from things like organisms and toxins. Organisms are various. We have different types of organisms that can cause food poisoning. You have bacteria, you have viruses, you have parasites.
Chakula cha sumu ni maradhi yanayoletwa na ulaji chakula kilicho na viini hatari. Viini hivyo huanzia wakati wa upanzi, kuvuna. Mtu asipotayarisha mahali pa upanzi kwa vyakula mbalimbali vema, bila shaka hii huchangia pakubwa viini kushambulia kilichopandwa. Kulingana na Daktari Elizabeth, visa vya chakula cha sumu vimeongezeka maradufu ikilinganishwa na wakati wa hatari ya janga la korona, na hii ni kutokana na watu kutotilia maanani usafi.
So when you don't wash your hands properly, when the surroundings of where you're preparing your food are not clean, when the utensils that you're using are not clean, when the person who's preparing the food is sick or is having a diarrheal disease. So most causes revolve around hygiene and sanitation.
Kwa hivyo, ni vipi baadhi ya dalili za ukipatwa na chakula cha sumu?
You'll have nausea, you'll have diarrhea, you'll have vomiting, you'll have abdominal pains, and sometimes people do have headaches and fevers. So now the nausea, the vomiting, and the loose stool that you get will make you be dehydrated. So it leads you to dehydration. And then dehydration will go to now severe dehydration, which leads you to shock, which can even cause death, and even things like acute kidney injury and all that.
Watu wengi huamua kujitibu kwa kununua dawa wanapokumbwa na hatari hii, kando na kutojua wanachohitaji kufanya au la.
You have to try and rehydrate as much as possible, drink plenty and plenty of fluids. And then you have things called ORS, oral rehydration sachets, that are in the government facilities, even in your Local pharmacy, they're there. So those are things that you need to ingest to help you rehydrate and return the electrolytes that you're using. Avoid completely use of antibiotics.
Charles Ochieng, KTN News.
Na Cristiano Ronaldo amejiunga na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia kwa mkataba ambao utadumu hadi mwaka 2025. Nahodha huyo wa Ureno ni mchezaji huru baada ya kuondoka klabu ya Manchester United. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 37 anasema anatamani kupata uzoefu wa ligi mpya ya soka katika nchi tofauti. Klabu ya Al Nassr ni mabingwa mara 9 wa Saudi Pro League. Klabu hiyo imeelezea kwamba usajili wa Ronaldo utaleta historia kubwa katika mchezo wa soka. Naam, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya Ronaldo tupate mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.